Ghetto ilo ghetto wewe, ghetto, maisha ya ghetto wewe, ghetto, ghetto, maisha ghetto yana vigeti yake wewe, maisha ya ghetto.
Mama Anita. Mama Anita. Hebu niletee kiti.
Habari ya kazi.
Hebu kaniletee maji ya kunywa kwanza. Yaani unamchokoza mjeshi? Unamchokoza mjeshi? Unamchokoza baba. Vijana siku hizi kazi hawataki. Nataka hela bure bure.
Kwani shida ni mbona unajifundisha mwenyewe? Wewe bani.
Si hela vifaa ile.
Umefanyaje?
Sio umechukua ile hela, ndio umechukua ile hela ni ile hela ya nini ya vifaa.
Kwa uliwapelekea.
Unajua nimetoka asubuhi, nimekwenda benki, nikaenda kuchukua ile hela ya vifaa, nipeleke site. Sasa nakuja pale chini pale nakutana na mivuta bangi ile na lile minywele mikubwa, sio kama uliotoka unanifaa. Na wenzangu wakachukua ile. Hivi wajua kama mimi ni mjeshi, sio? Yaani nilitamani niwavunje. Lile manywele lile nilikamata minywele zile nilipige na ngumi moja mpaka lizimia kwa.
Hapo sasa kwamba amekuibia.
Yaani nilitamani lile manywele lile nilikamata nilivute hivi. Nilivute hivi nilipiga ngumi moja hivi. Halafu kuna kingine kembamba kembamba kanifanya. Ningelipiga lilitama moja hivi. Yaani mama Anita wewe.
Unasikia Banita, huyo unaisema mwalimu Manywele. Na hisi ndio yule ulikopo wanamuita Manyota. Kwa sasa mshike mpige, si mfanye nini? Ndio huyo.
Yaani wao wamechokoza mjeshi. Yaani
Hata wewe mjeshi.
Walikuwa wengi, alafu yaani hao Yaani hao wamechokoza moto.
Wewe alikuwa mmoja.
Yaani nilitamani niende nikavae zile nani nguo za gwanda za nilizovaa Kongo na ile mashine kubwa niwapasue. Wao wamechokoza moto.
Banita hata wewe.
Nikamaliza mmoja baada ya mwingine.
Haki ya kweli. Hata wewe.
Awe ghetto ghetto ilo ghetto, ukitaka visa nenda ghetto, maisha ya kutafuta ishi ghetto, yani heka heka ka ghetto.
Mwenye hapa mwanangu, nimetoka huko nimesalandiza kinoma, yani chaka tuchaka chaka tuchaka, ila mwanangu nimefikisha tena. Alafu tena lenyewe mwanangu sio kisonzeni, huruma sio malezi. Mimi nimezuri maskani. Nikunywa maskani mama vya kunywa.
Wewe nakubali mshikaji. Alafu yenyewe mimi na mwamba hapa tumemkwapua mzee huko mtaani, tumechukua pesa kibunda hivi. Kwa hiyo hapa cha msingi mwanangu tumpeleke huyo nani jiji hapo hospitali ili mambo yakae sawa. Umeelewa mshikaji?
Na ndio kitu cha muhimu.
Wakelisa. Mwanangu si hatuwezi kukutema. Yaani si hatukiambiwa hata mavi dawa si tungekuwa. Si unaelewa kwa ajili ya familia. Kuna wewe boya mwanangu ukajipitisha katikati. Oya, tumemsaula ile ile mwanangu ile kajaa kwa.
Unajua mimi naelewa
Oya, hapa tumejaa, yani hapa tumejaa sio kizembe yani. Cha msingi tumpeleke kwanza janja hospitali. Au mengine atafuata. Alafu saizi inabidi wewe mnanisikiliza. Kwa sababu ile utawala oya, sio kizembe wanangu.
Oya, msikilizeni mgonjwa naye anataka kuongea.
Mwanangu, na kila siku naambia hizi pesa ambazo za kukaba watu mwanangu, hujui mtu jasho lake kalitafuta vipi. Sio vizuri.
Shit. Kwa mwanangu tungekuwa chaufu.
Nishakwambia mwanangu, si hata tungeambiwa mavi dawa si tungekula. Au wanangu mnasemaje?
Alafu huyu mwanangu anazingua.
Ah, yeye fanyeni tujiandaeni. Chukua shati hapo tupeleke hospitali.
Mwenyewe hapa niko full tu.
Oh, chapo wewe unaganda sana.
Inuke unajua.
Shika weka hapo ndani, bwaga ndani.
Oa. Oa maniga. Weka ndani, weka uchovu ndani unao.
Oh, Deriki chapu mwanangu mama wewe. Mbona unafanya mambo kizembe nyinyi?
Oa twende mwanangu.
Oh, chapu mwanangu. Na.
Oa shuma angalia. Oa angalia.
Kwenye ghetto tumezaliwa, machozi ndo historia, vumbi barabarani, ndoto zinapigana na umaskini kila saa, vijana tuko
Wa familia, mimi kwanza nawashukuru sana mwanangu kwa kitu ambacho mlichonisaidia. Maana mimi nilijua kuwa kwa mtu kikaa ghetto kila mtu atakuwa na harakati zake, lakini mwanangu amenipambania mwanzo mwisho. Kwa hiyo nawashukuru sana familia.
Baridi mwanangu Kelisa. Siku zote ni muhimu mwanangu kumbuka fadhila mwanangu. Kama umeweza kusema asante kwa kupambana watu tumeuza roho. Ila mimi nilichokuwa nahuzunika kitu kimoja mwanangu. Kelisa nilikuwa naona kabisa anakata roho. Anakata roho njia mbaya. Kama bless na liga tuko uhai tena.
Kijoni fulani hivi. Miguu kama vilichomekwa hivi.
Kaka anasema
Kelisa lango.
Kaka anasema mwanangu naumwa tu. Mwanangu naumwa sasa naumwa nini gondo hizo.
Wewe muda ule sasa tumembeba mimi na mshikaji. Ah, nikajua huyo amka, nikajua anakata kamba kabisa.
Dakika za mwisho unamwangalia hivi. Yaani kanaoneka kakichwa tu. Yaani kakuku yaani kama kapapatio na kakichwa.
Sema ndio hivyo mwanangu, umeshajifunza. Yaani kama kweli mwanangu ilikuwa lile masuala ya mtungo yale. Sasa inabidi tuwe makini. Ila sisi hatuwezi kuondoka mwanangu. Nyinyi wawili. Zamu na mwenzake huyo akipata gono dakika 0 amenyooka.
Babu, labda nyie mnapenda mashanga, sila mimi wewe.
Labda nivutie kwenyewe.
Sikia, sisi tunaenda kwa tahadhari. Si hatujai kufeli. Yaani oya oya. Alafu ya kwanza babu.
Semeni tahadhari mwanangu, mtajua kujichanganya na nyinyi siku. Mimi si nimeanza, nyie mnamaliza.
Oa dua za kuku hizo.
Sema unajua nini wanangu? Mimi mwanangu zile nini nimeziona mwanangu, ule mzigo. Zile pesa nimeziona.
Pesa gani? Sasa mwanangu ni pesa zile mwanangu umeanza kuzitolea macho saa hizi. Wewe mwanangu pale pale yani tulivyo kutoa tukakupandisha pandisha mazingira.
Sikia, tulia. Nini kama sijasikia nini?
Unasikia wapi naye manyota bwana ni kiziwi. Simekwambia zile pesa zile.
Anaongea milungula ndani hiyo.
Hebu sikie kwanza, eh?
Zile pesa zile mlizokuja mporoga yule mzee yule.
Pesa gani?
Wewe mipango huku huna, mipango tunayo sisi.
Kwa bibi tulia kwanza, mimi sijamuelewa pesa gani.
Nafeli. Zile pesa mwanangu, msema kuna mzee hapa kwa na kipupa mkampo nini?
Ah, wewe hapo tulia, jishikilie.
Ya mimi nimeshamuelewa. Mchizi anaongelea zile pesa tulizomtumia katika matibabu. Zile hatukudai ndugu yangu. Yaani kusema uturejeshe, hawezi kuturejeshea au familia yetu. Lakini kusema vingine vilivyobaki, usije ukapigia hesabu ndugu yangu. Mimi nawaambia live swala hilo.
Oa, sikia Kelisa. Wewe familia ila kwa hili mwanangu da.
Tukaushie kidogo.
Inabidi mwanangu nivumilie.
Poa.
Sikia.
Kikubwa mipango.
Wewe si tulishakupeleka hospitali. Tumekufanyia favor. Si kama familia, umerudi kwenye hali yako, unaweza kupambana au sio? Jokeni basi.
Jua itabidi eh.
Sheria zifuatwe.
Poa mwanangu.
Yaani hapa inabidi nisikilizwe mimi. Hapa mimi hospitali na mipango yangu. Yaani hapa ile nikachukue mzigo.
Poa, sikizeni mwanangu. Pesa za kwenu nyinyi hapo, lakini mimi na wazo mwanangu.
Wapusha.
Hizo pesa kama inawezekana tulipe tu kodi hata ya mwaka mzima mwanangu. Au kama kuna tunahama sisi.
Oh, mwanangu kumbe naye ndo kumbe wakati wa jamaa
Mwanangu Zamwa, Zamwa. Huyu anaitwa Zamwa, sasa kumbe tulikosea jina, huyu ndo alipewa alibidi apewe Zamwa.
Wewe
Wewe ndo Zamwa sasa huyu Kelisa.
tutachenji kota.
Ndio nimejua.
Majitu ya mtumba.
Kikao kingine cha wanaume wanangu jamaa tunabidi
Sikiliza, yaani mwenye nyumba apewe kodi ya mwaka, yeye nani?
miezi miwili.
Kinyumba hiki kibomoka, wewe kikianza kuvuja hiki vipi wewe?
sio tu kuvuja watoto nje washamba hapa mbele hawa washamba tu kibao wanatuletea magumu matapeti. Alafu tunaangalia angalia.
Wanangu.
Awe geto geto ilo geto, ukitaka visa nenda geto, maisha ya kutafuta ishi geto, yani heka heka ka geto.
Halo? Salama. Ndio, karibu. Ndio. What? Hana tatizo lolote, na kwa muda wote huo amekuwa akitoka asubuhi kwenda shule na kurudi jioni, na mimi nashangaa ana muda gani hajaja shule? Hey, sasa na nyie imekuwaje wiki mbili hamjatoa taarifa kwangu? Haya, asante. Zena, Zena, dadako, ndugu yako yuko wapi?
Darasa huko ndani.
Anita, Anita.
Abe baba. Niambie baba.
Nyie. Nimepigiwa simu hapa na mwalimu wa Jessica. Naambiwa kwamba ana wiki mbili hajaenda shule. Haya, imekuwaje hajaenda shule na nyinyi hamniambii kama hajaenda shule?
Wiki mbili?
Ndio nimetoka kupigiwa hapo nimwambia ni wiki mbili.
Mjomba, mbona kila siku Jessica anaenda shule?
Makubwa.
Sasa habari ndio hiyo kwamba ana wiki mbili hajaenda shule.
Inawezekana lakini baba. Kwanza juzi juzi tumetoka kumfuma na simu. Kule kwenye banda la nanilia la bata. Anaongea na simu. Eti oh, mwalimu kampa rafiki yao sijui amepewa kazi, kazi masimu sijui wawasiliane wakutane. Inawezekana kweli hata hizo wiki mbili hajaenda shule kweli. Wewe naongea uongo, si umwambie mjomba wako.
Mjomba, Jessica hapa alipo ana ujauzito. Aliniambia jana usiku wakati tumelala. Anasema na huo ujauzito anataka autoe.
Makubwa.
Mungu wangu. Na mimba tena?
Ndio nilishangaa. Anasema ana ujauzito.
Sasa naanza kuelewa. Siku hiyo siku namuuliza kwa nini matokeo yake yamekuwa mabaya, akaniambia walimu wamekuwa wengi, walimu wa tuition hawajui, walimu wa field hawajui kufundisha. Sasa nikaa nawaza kwamba kwani hiyo miaka mingine ambayo alikuwa anafanya vizuri hakukuwa na walimu wa tuition? Kwa hiyo ujinga wake wote ana walimu wa tuition ndio imekuwa kiki sasa. Mtoto.
Anasoma baba, anasoma. Anasoma mtoto anasoma. Kwani si anasoma huyu? Mwache mtoto akasome.
Baba. Shikamoo.
Marahaba, habari.
Nzuri.
Habari ya shuleni?
Nzuri tu baba. Za kazi.
Salama, unatoka wapi?
Natoka shule.
Nipe madaftari yako ya tuition nione.
Madaftari bado simezimisha.
Umeazimisha. Wewe unatoka tuition. Tuition unazimisha madaftari?
Nimezimisha, tupo wengi.
Nyie mnamsikia?
Mtoto mbona muongo sana wewe?
Kwani baba kuna nini? Naosha nichongea tayari. Baba waongo kama ndo amekwambia sijui nini, yaani huo.
Mwalimu wako katoka kunipigia simu hapa, una wiki mbili hujaenda shule. Ulikuwa wapi?
Mbona mimi shule huwa naenda baba?
Kwa hiyo walimu wako ni waongo, sio?
Baba waongo baba.
Alafu wewe siku ile mimi nilikuwa nakuzumu. Unaniambia matokeo yamekuwa mabaya kwa sababu kuna walimu wa field. Hivi wewe hujui kama hayo yote tunafanya wewe, sisi tushafanya kwa siku nyingi tu. Yaani
Kwa baba mimi haunielewi kweli baba.
Haya, hapo ulipo si una mimba wewe?
Una mimba huna?
Mimba tena?
Mjamzito sio mjamzito?
Mimi sio mjamzito baba.
Hebu sema ukweli, una mjamzito sio mjamzito?
Baba nakwambia.
Mjamzito sio mjamzito?
Mimi mjamzito.
Shule hiyo.
Ya mwalimu wa tuition.
Mwalimu wa tuition sio?
Eh.
Wewe.
Shuleni sasa wanafundisha mimba.
Nye, mama yenu kwa? Mama yenu kwa?
Sio ametoka mwanangu ameenda dukani.
Haya, hebu nifuateni.
Muone kule.
Mwalimu
Lione.
Awe ghetto ghetto ilo ghetto. Ukitaka visa nenda ghetto. Maisha ya kutafuta ishi ghetto. Yani heka heka ka ghetto.
Habari za muda huu? Poleni na majukumu. Okay. Jamani, mimi nimekuja hapa kutokana na malalamiko ambayo nimeyapata. Ndio maana leo nimewatembelea na tumekusanyika kwenye hichi kikao hapa. Sada amekuja kulalamika kwako wewe Kelisa kwamba wewe mnakaa na wenzenu mpo watano huko, mnatumia choo hamsafishi, choo kichafu, mna utaratibu wenu ambao nyinyi mmeuweka. Lakini kumbuka mzee alipokuja kupangisha wewe chumba, ulipewa utaratibu mzima wa kuishi hapa juu ya usafi, uchangiaji wa umeme na taratibu zingine ambazo zipo kwenye mkataba wako. Sasa changamoto inayokuja mimi mpaka mnanishangaza, vidume watano. Yaani hilo mimi mwenyewe tunalishangaa mwenyewe kichwani mwangu. Vidume watano mnakaa chumba kimoja. Utaratibu wa wapi? Watu wana rasta zao, mnakaa chumba kimoja. Nini utaratibu huu?
Mheshimiwa, mimi nakubali kuwa nilienda kwa mzee kuwa nitaishi peke yangu, lakini hao ni marafiki zangu, wameomba ndani ya siku chache tu waishi, alafu baada hapo kila mtu ataenda kutafuta geto lake. Lakini pia sio sisi peke yetu ambao tunaishi watano, hata wenyewe wapo wanne huko ndani.
We Kelisa wewe, ha? Ubalansi muda mwingine. Sisi tunakaa wanne humu ndani. Alikwambia tunakaa wanne nani? Watu wasije wakatembea. Kwa hiyo mtu akija kutembea humu ndani anakaa humu ndani. Nyie ndio mnaokaa kama mbuzi hapa. Ha, wewe vipi?
Kelisa ulivyo mshenzi, uone hata aibu. Gogo lishakuwa lenu, limeshaangukia, hivyo mnabidi mlivae.
Wao wameenda kuchukua miguu ya kuku.
Miguu ya kuku gani?
Jamani, nawaitia polisi sasa hivi mwekwe ndani. Nimesema nawaitia polisi mwekwe ndani Yeye tusikilizane, tusikilizane.
wenyewe.
Mimi sijaja hapa kwa ajili ya ugomvi. Sawa? Tumekuja kuweka mambo sawa.
Hapa hamna kusikilizana wenyewe.
Naomba tusikilizane. Tusikilizane. Tusikilizane.
Samahani, samahani, samahani. Habari ya kikao.
Salama afande.
Ah, salala. Haya, mwalimu wako wa tuition ni yupi hapa? Nauliza mwalimu wako wa tuition ni yupi hapa? Yaani wewe.
Kwenye ghetto tumezaliwa. Awe ghetto ghetto ilo ghetto. Ukitaka visa nenda ghetto. Maisha ya kutafuta ishi ghetto. Yani heka heka ka ghetto. Ghetto linatufunza we kujua maisha we.